Akaja ndugu yangu Salim, akaja Mugher, akaja Mansuri, kamaliza Jussa. Haya maneno ndilo nilokuambieni kwamba mtasikia siku ya kongamano yetu. Mmeyasikia leo, mmeyasikia. Hii ndio dhamiri kubwa ya kufanya mapinduzi katika nchi hii. Salumu alikuelezeni kidogo kwamba tulikwenda London, yeye mimi, kwenda kugombania uhuru. Uhuru tukapata uhuru wa karatasi, tukaona ule uhuru haujakamilika, tukafanya mapinduzi tarehe 12. Haya mliyosikia hapa ndio matokeo ya mapinduzi. Hawa wote hawa wamesomeshwa na mapinduzi hawa. Na kama Jussa alivyosema siku hiyo alipokuja yule mjinga mmoja yule akaleta ule utumbo wake, nikamwambia utumbo wako haukubaliki huu. Na nikamwambia wote vijana mnaona wako hapa, hawa wamesoma, magraduate hawa wamesoma. Hawa sio kina moyo wa darasa la sita, hapana. Hawa wamesoma. Ndio mnawasikia leo wanasema nini hawa? Wanasema hawakubali kabisa kuuza nchi yao, ndivyo wanavyosema hawa. Sasa mimi na Salum leo ni mashahidi wa yale mapinduzi, lakini mimi na Salum leo mashahidi wa ule muungano wa Tanganyika. Yule pale, yule ndio aliokuja na karatasi ya siri, yule aliyokuwa na mzee Karume tarehe 14 Aprili, yule ina hayo mapendekezo yule. Tumemleta makusudi leo aje kushuhudia wa vijana ambao wamesomeshwa na mapinduzi, wanataka nchi yao, wanataka nchi yao. Ndio maelezo mmeyasikia. Wote hawa vijana wamesomeshwa na mapinduzi wote, na mnawasikia hivi. Sasa msifanye utani. Siku moja nilizungumza hapa juu ya masuala ya fitna, nilizungumza hapa mimi. Mnaiona leo maelezo yangu yameanguka? Na kuulizeni ninyi, maelezo yangu yameanguka? Mnaiona nchi leo ilivyo? Nchi imetulia? Nilikwambieni mimi hili jambo limeletwa kwa njia ya fitna. Nimekuja na kitabu hichi hapa, The Partnership, lakini hichi kimefasiriwa na Kiswahili na yule pale Alisali, yule Mngereza yule na Mswahili yule. Maana ukipua kitabu kimeandikwa Kiingereza na Aboud Jumbe akakuamini, ukifasiri kwa Kiswahili, maana yake na wewe unajua Kiingereza kama Aboud Jumbe. Ndio yule. Humu ndani mna maelezo mengi sana, lakini mimi nazungumza moja tu, lile ambalo mara nyingi nimekuwa nikikwambieni kwamba muungano huu haukuletwa na vyama vya siasa. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na muungano huu haukuletwa na vyama vya siasa. Muungano huu umeletwa na serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na tulipokubaliana kuungana, ndani ya makubaliano ya muungano mna kifungu kinachosema baada ya mwaka mmoja tutatengeneza katiba ya kudumu. Nyerere kakifuta kile. Nyerere kile kakifuta. Lakini kifungu kile kinasema itachaguliwa commission kutengeneza katiba, halafu itatengenezwa baraza la katiba. Baraza la katiba litaangalia yale mapendekezo yatakayofanywa na ile commission ile. Bahati nzuri Kikwete kafata hilo, kachagua commission, ndio kina Saleh wale wamefanya kazi nzuri sana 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 sana.
Wameuangalia muungano namna ulivyotoka na asili yake, wakaondosha ondosha machafu machafu yote yale, wakaleta jambo la tuwe na serikali tatu na tuwe na utaratibu fulani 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 kuondosha matatizo haya ya miaka 50. Lakini wastaarabu wamekataa. Na mmoja katika watu ambao wabaya sana, nataka nikwambieni, Chenge. Kama hamna habari, Chenge ndio mtu ambaye wakati ule anatolewa rais wa Zanzibar katika umakamo, katika kuwa namba 2 baada ya rais wa muungano, yeye ndo alikuwa mwanasheria mkuu. Tuko katika bunge mwaka 95. Mimi niko bado sijaondoka katika bunge. Ukaja mswada ambao Zanzibar waliukataa kabisa wakati wa Salimini, tumeukataa kabisa, walijua kwamba tumeukataa ule mswada. Akaulizwa na spika, je, hili tulipitishe katika utaratibu gani? Mimi nipo. Ndio maana siku zote mimi nakwambia mimi sisemi neno la kusikia au nimesoma, mimi nasema kitu nilikuweko mwenyewe. Mimi nipo. Akasimama mwanasheria yule Chenge akasema, bwana, hili jambo tulipitisha katika kifungu inachotaka ni 2/3 ya bunge. Unaona ufirauni wake huo? Akasema hili tulipitishe katika 2/3 ya bunge, yani ya jumla. Hata Zanzibar tungekataa sote, watu wenyewe 50 tu bali. Wao wakati ule wako karibu 250, si linapita au sivyo? Basi alileta kifungu hicho ndio likapita lijambo kumuondosha rais katika nafasi yake ya umakamu. Uangalie ufirauni wa Chenge, yule si mtu mzuri hata kidogo. Na safari hii ndio huyo huyo kapewa kutengeneza tumbo huo. Maana humu mna maneno mengine mimi nilikuwa hata sijasikia na nimesoma hii yote, lakini mimi si mwanasheria, mimi layman. Nimeelewa sana uzuri leo namna ya wanavyotukandamiza, lakini sisi ambao tumemzoea Nyerere hatuoni ajabu. Abudu Talib yuko hapa? Hakuja, lakini nitasema nimesikia katika DVD Abudu anasema kwamba siku moja alitumwa na Aboud Jumbe kwenda kumwona waziri wa fedha atukopeshe pesa za kinyumbani, maana sisi pesa nyumbani wakati tulikuwa hatuna, hizi pesa za Ulaya nyingi tunazo. Basi Msuya akakataa, akamwambia la, nyinyi maana mnazo pesa za kigeni, leteni mimi nikukopesheni pesa za nyumbani. Tumo ndani ya muungano hivyo 1900 na sijui ngapi, nimesahau kidogo, lakini wakati huo Abudu ni waziri wa nchi. Akamkatalia, akarudi kwa Abudu, bwana wewe, nimekataliwa. Akamwambia basi nenda kwa mwalimu. Abudu akaondoka, Abu Talib wewe, nikisema Abudu, Abu Talib akaenda kwa mwalimu akamweleza, nimetumwa na rais wa Zanzibar kuja kupata msaada huu, mtu azime pesa za kinyumbani, sisi hatuna, tuna pesa za kigeni. Lakini waziri wako Msuya kanikatalia, anasema lazima nitoe pesa za kigeni tubadilishe, hawezi kunikopesha. Mwite Msuya. Nyerere anamwambia Abudu Talib, mwite Msuya. Akaitwa Msuya. Wewe Msuya namna gani? Ah, mzee, hao wamekuja wanataka hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nimewambia walete pesa za nini? Kaambia wewe mpumbavu wewe. Mwalimu anamwambia mpumbavu waziri wake, wewe mpumbavu wewe. Hawa tungewakopesha, wewe juu kama mtu ukikopesha ndio utamdhibiti, tutawadhibiti hao. Anasema hivyo. Nyinyi mmesikia. Hii katika DVD. Wakopesheni utapata zaidi kuwadhibiti. Ndio haya. Vijana nakwambieni, hii nchi ina mikasa mingi sana. Sisi wakati mwingine tunaposema hatusemi basi tu, tunasema inatuuma. Tunaujua muungano asili yake unatuuma sana. Ndio haya leo. Leo unakwenda kutengeza utumbo kama huu, halafu rais wetu Na viongozi wetu anachukua kitabu anasema hii katiba barabara, mambo yetu tumeipata. Ah, huyo ni rais huyo, huyo ni rais huyo. Na sisi wengine tumefundishwa rais asutwi, lakini rais huambiwa. Na mimi namwambia rais, unatuambia hii kitabu kizuri, unatuambia kitabu kizuri, mambo yetu Unguja yamepatikana. Ala, hati mafuta yamepatikana. Sisi tumeungana mafuta, sisi hatuunganisha mafuta hapa. Sisi tumeunganisha nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar ndio tuliunganisha. Sasa tunasema la, hatutaki, tunataka mambo yende sawa sawa. Tumechoka na namna tunavyokandamizwa, hatutaki. Basi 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 basi. Maadamu tunasema basi basi ni basi. Hatuwezi kuendelea kudhalilishwa katika nchi yetu. Sisi tumepigana hapa, tumepoteza roho zetu, tumefungwa, tumeuana kwa sababu ya nchi hii. Na mimi nisizungumzie habari ya CCM wala kafu, mimi nazungumzia nchi yangu. Mimi nazungumzia nchi yangu, sizungumzia mwingine. Wala sina cha msamaha hapo katika nchi yangu. No. Kwa sababu najua shida tuliokuwa tumeipata ya nchi hii. Najua namna muungano ulivyotutesa, najua mimi. Tunajua. Sasa leo mimi kama sikukwambieni nyie vijana wangu, kesho Mungu ataanza kuniuliza. Au ataniuliza Mungu? Ataniuliza. Nitamwambia nilikuwa namuogopa Kikwete. Nitamwambia nilikuwa namuogopa Shein. Nitapata adabu. Lakini nikwambieni matatizo, hasara, shida ambazo zinatupata katika muungano huu wa aina hii. Sisi tunasema, hatusemi tuvunje muungano, no, lakini tunataka mabadiliko katika muungano. Mabadiliko ni jambo la lazima. Mabadiliko katika muungano ni jambo la lazima. Hakuna msamaha katika swala, ni lazima, ndilo tunalotaka sisi. Tena mabadiliko ambayo yataweza kuwa yana uhusiano huku na huku mzuri, kuna faida huku na huku. Ndio maana wenzetu hawa kina Saleh wakasema tuwe na muungano sasa wa serikali tatu. Lakini sio hiyo. Leo viongozi wetu tumewachagua, tumewaweka watuongoze. Sisi tunapigania wawe na madaraka zaidi. Tunalopigania sisi Rais Shein awe na madaraka zaidi. Hataki, maskini ya Mungu. Hataki. Hataki. Wewe tunataka uwe kiongozi wetu, uwe na madaraka. Hata wametengeneza kule wenyewe wanasema safari hii tutaweza kuungana na zile agencies za United Nations. Ala, sisi tumeungana kwa sababu ya hilo. Sisi tumeungana nchi zetu sawa sawa, kila mmoja apate madaraka yake sawa sawa katika nchi yake.